Ni Todanzo na niko na Mheshimiwa Katibu Mtendaji wa BASATA. And of course kama unafahamu, nyuma kidogo tulishawahi kukutana na tease ya kwamba kutakuwa kuna tuzo nje ya Tanzania ambazo zitafanyika Tanzania, zinafahamika kama Hapa Awards. Kikubwa ndicho ambacho kimetuleta kwenye ofisi ya BASATA kwa Mheshimiwa Mapana leo, na yuko na moja kati ya wawakilishi wa Hapa Awards ambao wamefika tayari Tanzania. Kwa hiyo tuzo za Hapa Awards ziko hapa tayari na sisi tupo tayari kupiga story na Mheshimiwa Mapana. Heshima yako.
Asante sana.
Uko sawa na hongera kwa kazi nzuri.
Asante, asante. Mungu mwema, nchi yetu nzuri, Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kuwaka.
Sahihi. Sahihi. Kwa ukubwa leo umetuita hapa kwa ajili ya Hapa Awards. Nyuma kidogo wakati unazitease watu hawakuwa wanaelewa kwa ukubwa. At least leo sasa umetufungulia mlango vizuri. Tugusie kidogo kwa uchache.
Ya, kwa kweli kwanza Mungu tunamshukuru Mungu kama Baraza la Sanaa Taifa, lakini tunashirikiana na wenzetu wa Bodi ya Filamu Tanzania, lakini tunamshukuru sana Dr. Damas Ndumbaro ambaye ni waziri wetu wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye alitoa ridhaa kwamba hizi tuzo zifanyike Tanzania. Kama unavyojua mwaka jana tulialikwa na watu wa Hapa Awards kule Los Angeles kwa ajili ya kushiriki tuzo kule, lakini walikuwa wameshafanya zile tuzo kwa miaka 7 mfululizo. Sasa wa mwaka wa 8 wakasema bwana, tumeshafanya Marekani, tunataka zianze kutembea, ziende Afrika sasa, maana zinaitwa The Hollywood and African Prestigious Awards, kwamba hazijawahi kuletwa Afrika, na sisi Tanzania tukasema tuko tayari. Kwa hiyo walikuja, wakaja wakafanya wasilisho lao zuri kumpelea Mheshimiwa Waziri. Waziri akasema hiki ni kitu kizuri. Kwa hiyo Baraza la Sanaa Taifa na Bodi ya Filamu simamieni kuhakikisha kwamba hili jambo linatokea. Sasa angalia, wanaleta tuzo za kwao kuzifanyia Tanzania, lakini wasanii wetu wamepata nafasi kubwa za upendeleo kuingia kwa wingi. Sio wa muziki tu, lakini kuna wa fashion, na sio wa fashion tu, lakini kuna wa filamu. Lakini na wao pia wametoa list pia ya wasanii wengi duniani kote, wale wa Hollywood, Afrika nzima, Nigeria, South Africa, wapi, lakini wa Tanzania tumepata nafasi nyingi. Na tuzo hizi zinafanyika tarehe 10 ya mwezi wa 8 pale The Superdome kuanzia saa 8 mchana.
Nzuri sana. Na kuna wengine ambao wanaitazama Clouds TV sasa hivi wanaweza kusema sasa Mheshimiwa Mapana, sisi hapa pia tuna tuzo zetu, itakuwaje? Mbona kama tutashindwa kuelewana?
Ya, kwanza tuzo zetu, unajua tuna tuzo za muziki Tanzania. Na hii ndio ujue kwamba sanaa Tanzania inazidi kukua. Sanaa inazidi kuwa ajira. Sanaa ni pesa. Kwa hiyo ndio mambo mazuri kama haya. Yaani tuzo hizi zinakuja, zinatoka, zinabandika, zipo, za kwetu zipo. Tarehe 7 mwezi wa 9 TMA zitakuwepo pale pia The Superdome. Na majina ya nominees na nini, tujiandae mkao wa kula, wiki ijayo nominees zitatoka. Kwa hiyo zile ni tarehe 7 mwezi wa 9 na hizi ni tarehe 10 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo tuko vizuri.
Tuko vizuri, tuko vizuri. Ambaye tuko naye?
Ya, kwa hiyo hapa niko na mmoja kati ya waandaaji, lakini ni pia ndio waanzilishi wa tuzo za Hapa Awards, anaitwa Amber Washington. Kwa hiyo na yeye aseme kidogo kuhusu tuzo hizi, anaonaje, amekaribishwa vipi Tanzania, na anaona maandalizi yanaendeleaje kwa ujumla, kwa sababu na wao tunashirikiana nao, lakini wao hasa ndio waandaaji wa hizi tuzo. Sisi kama serikali ni kuwa support, kuwafungulia milango kwa ajili ya wasanii wetu. So Amber, if you have something to say, how are the preparations of the event? Talk to the Tanzanians.
Well, Tanzanians, the Hollywood and African Prestigious Awards is excited exuberantly to be here and to congratulate the nominees, the winners to come. They haven't been chosen. Everybody's been nominated, but the winners list is coming soon on August 10th. So we'll find out who the winners are August 10th. The preparations are coming along. It's fun looking at the city, figuring out the locations, and getting the feel of the areas. This is a big country. And it's amazing. Today I saw monkeys on the street.
Oh, you did?
Yes, I was very excited.
Was that your first time seeing them?
On the streets, yes.
Oh, yeah?
Yes.
For real?
Yes.
Okay, so what made you choose Tanzania at the first time you started? You wanted to move from where you have been doing it for years, and you said Tanzania will be the first spot.
Great question. The Hollywood and Africa Prestigious Awards, we have ambassadors in every country in Africa, almost every country, but you know, the main ones.
that represent Africa for us. And our ambassador, Mawini Casey, is the ambassador for the Dar es Salaam, Tanzania country. And that was her dream from the first time that she got with us. She said, I want to take this show to my country. This is our 8th year. Year 8, I told her, congratulations, we'll go. And she brought the BASATA and the Tanzanian Film Board to Hollywood. And we had a good time there. They sat on our panels, partied, enjoyed the festivities and the red carpets during the show. And they agreed with it. They said, let's do it. So that is what brought us here. Not to mention that a lot of your talent here is phenomenal, and some of them have reached international level.
Yeah, I wanted to ask you that.
Yes, yes. But I know by coming here, I've gone to a show. As soon as I got here, it was a cultural affair in Dodoma. That was amazing. And then just seeing the nightlife here, and the different artists that perform during the nighttime. HAPA is very independent, friendly. So you don't have to be AAA list because we recognize from every level, okay?
Okay.
And so we're looking to generate these new categories in Hollywood, okay? So this is a stamp. These guys are making history. Once they start hearing all these categories and these new genres, trust me, that's going to bring favoritism to this country. People and music artists are they're going to want to do collaborations because everybody wants a new sound.
Nice, nice.
You understand? Yeah. So yeah, I want to say this is history in the making. You can thank your Tanzanian Film Board and BASATA for helping create this new opportunity for Dar es Salaam, Tanzania. And this is HAPA's very first time in Africa.
Oh yeah.
Yeah, and they've started a chain because we are getting calls like crazy.
Really?
All the countries want us to come.
Oh yeah.
And so you guys are setting the pace. So yeah, let's do this.
That's nice.
Yes.
So you said everyone is so interested with the new sound and whatsoever. So how is our sound there? How is our sound doing it at your home place?
As my home, we're going to bring it there.
Yeah. How is it doing there right now?
Nobody knows.
Really?
Yeah, no, nobody knows the sound here. They know the maybe two artists.
3 years.
Yeah, two. But you guys have a series of sounds.
Yeah.
There's so many. There's so many. And so once Hollywood and these new music people hear this, it's going to be, just get ready.
Nice.
I'll take a check.
Nice. Nice.
Okay.
Nice.
So kwa hiyo unaona kwamba sound yetu ziko nyingi lakini bado hazijajulikana kimataifa. Kwa hiyo ni Bongo Flava tu unaikuta iko kule Bongo Flava, Bongo Flava, lakini kwenye hizi categories sasa watu wataanza kufuatilia hivi singeli ni sound ya aina gani? Muziki wa dance ni sound ya aina gani? Unaona taarabu ni sound ya aina gani? Kwa sasa kwa sababu vimeanzishwa hivi vipengele vimeingia kwenye the Hollywood and African Prestigious Awards, maana kila mwaka sasa zitakuwa zinatangazwa the Hollywood. Kwa hiyo watu wataanza kufuatilia hizi sound, lakini pia italeta sasa nafasi kwa wasanii wetu kuanza kujulikana na kuweza kufanya kazi kwa pamoja na wasanii wengine kimataifa.
Nice.
Lakini amesema jambo moja kubwa kwamba kwa nini wako hapa ni kwa sababu mfumo wao wa Hapa Awards, kwa sababu wao ni African American wakiwa kule, lakini waliamua kwamba kuna Waafrika walioko kule ambao ni diaspora, kwamba wao wana mabalozi, wanaangalia head, wana mabalozi kutoka Nigeria, kutoka Tanzania, kwa hiyo na wale mabalozi nao wanachuana kwamba bwana kule kwetu bwana, kwa sababu kila mwaka wanakuwa wanasema bwana, mwaka huu tuna kauli mbiu kuhusu utamaduni wa Ghana. Kwa hiyo utakuta wanachukua watu kutoka Ghana, machifu manini, wanakwenda kule. Lakini sisi kwa sema balozi wetu Mawini Kesi akapambana kusema mimi sitaki tu tuwe waende kule tu peke yake, ila nataka hizi tuzo ziaje Tanzania. Kwa hiyo alifanya kazi kubwa na tunampongeza, na waziri alimpongeza sana waziri wetu Damas Ndumbaro kwamba amepambana kuhakikisha kwamba hizi tuzo zinakuja hapa, na sisi watendaji wa serikali tulivyokwenda kule tukasema hili ni jambo jema, tuje tulifanya hapa Tanzania.
Nice. Nice. Lastly, winding up, how did you find Tanzania?
How do I find it?
Tanzania.
I feel at home.
Really?
I'm very comfortable.
Okay.
And then we made sure that when we were advertising we were coming here, There's a link that says you guys are the safest country in the world.
Yeah. Yeah, we are. We definitely are.
And so it exudes peace, and it's very calm, and it's very beautiful, and I'm enjoying it.
Yeah. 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 You. So make sure you visit any of our tourist attractions, because we have a lot and they are very beautiful. Yeah, make sure you do that.
Yes, yes. I'll take any recommendations.
Oh, okay. I'll recommend him to recommend you for that.
Okay, thank you, thank you.
Utatusaidia kumtembeza.
Asante sana. Watatembea kwanza kwamba unajua moja wanakuja wanaanza kuingia tarehe 1 kesho.
No.
Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 6 wengine wanaenda Serengeti, wengine wanaenda Zanzibar.
Okay.
Kwa hiyo tayari yani wanaingia kesho na wanakwenda kwenye kutalii kwanza.
Nice.
Tarehe 7 wote ndio tunakutana hapa kwenye movie screen Alliance Francaise. Ndio tunaanzia hapa. Lakini tayari kuanzia kesho wataingia, watafanya utalii. Kwa hiyo utalii mambo mazuri, sio tu kuja kwenye tuzo lakini pia wataenjoy maeneo yetu ya utalii nchini Tanzania.
Nice. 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 Mimi nakushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.
Appreciate for your time, appreciate for the opportunity that you have given Bongo Flava.
Thank you so much. Thank you. Yes, I love it. I can't wait to the after party.
We can't wait. We can't wait.
Yes.
All right, see you there.
All right.
Bana, asante kwa kuendelea kuichagua Clouds TV. Tei, mimi narudi kwako.